Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Jazallahu khairal jazaa ustadhana wa mulqi hadhihi alkalima at-tayyiba al-ustadh Ismail hafidhahullah. Wa ndugu zangu katika iman, nataraji tumefaidika alhamdulillah kwa maneno ambayo ameyatoa hapa Ustadh Ismail. Maswali pia yamekuwa ni mengi sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tutayatengea nafasi yaweze kujibiwa kadri ya uwezo ambao Allah atatujalia. Sasa hivi atakuja Ustadh Abu Bilal na mada ya haki za maiti, lakini kabla sijamuita nawakumbusha tena kwamba kuandika kupatikane. Usichoke kuandika, usikate tamaa. Wewe andika jambo lolote ambalo, andika anwani. Sasa hivi ni Abu Bilal, unaandika sasa hivi ni Abu Bilal, alafu unaanza kuandika jambo lolote limetajwa, ametaja shekhe yote, jina la shekhe, wewe andika tu. Umesikia jina la kitabu kimetajwa, wewe andika jina la kitabu, hata kama hujamwandika shekhe, ndipo utakumbuka kwenda kumuuliza shekhe, shekhe, kuna kitabu fulani umetaja. Sasa je, hii kitabu mtunzi wake ni nani? Itakusaidia. Tayib. Na jambo jingine pia bado tunawakumbusha vitabu ambavyo viko hapa. Kitabu cha Sifat Sawmi Nabii sallallahu alayhi wasallam toka jana tumewambia, na ambaye anahitaji anaenda pale kwa vijana nje hapo anaweza kupata kitabu hicho. Na tafsir surati Qaf kwa lugha ya Kiswahili ataipata hapo pia. Kitabu hii imetafsiriwa na Basawad na kitabu hiki kimetafsiriwa na Sheikh Nasr Khamis hafidhahumullah ta'ala. Tayib. Mwisho tu nikimuita Abu Bilal na taja maneno ambayo yamesemwa na walaqad ahsana man qala, anavyosema isbir ala madadi alhasud fa inna sabraka qatiluhu fannaru ta'kulu nafsaha in lam tajid ma ta'kuluhu. Anasema mmoja katika mashuara, isbir ala madadi alhasud, yani vumilia, kuwa na subira katika uchungu unaompata mtu ambaye ni hasidi. Kishafahamu kuna mtu ambaye anakuhusudu wewe, kuwa na subira naye sana. Fa inna sabraka qatiluhu, subira ambayo utakuwa nayo ndiyo ambayo itamshinda, itamuua. Kwa sababu gani? Akatoa mfano akasema, fannaru taakulu nafsaha, moto huwa unajila wenyewe, illa mtajidi ma taakuluhu, ukikosa kitu ambacho utakula. Naona makaa wa mtu akishapika akamaliza yale makaa huwa yanaanza kujila yenyewe mpaka yataisha. Sasa na hasidi ukishamgundua ni fulani, wewe vumilia naye tu, kama alivyosema hapa kwamba mkirimu, mkirimu kwa ule uhasidi ambao uko na wewe, mkirimu tu mpaka yeye mwenyewe atachoka. Fannaru taakulu nafsaha illa mtajid ma taakulu. Fa ustadh tafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ama kwa hakika namna darasa iliyopita ilivyokuwa nzuri, litamani Sheikh Ismail aendelee, na mimi nilikuwa nataka yeye apige qiraa hapa. Wale ambao pengine watakuwa bado wamepata na misiba ya kupatwa na mas ya majini, angalau wakaweza kujulikana, halafu baadaye wakatengewa wakati na Ustaz Ismail waje wasomewe, sababu Ustaz Ismail yuko hapa, tuko naye msikitini madarasa asomesha, na kila siku ya Ijumaa baada salati al-maghrib mpaka Isha huwa hana darasa yake ya tafsiri. Kwa wale ambao wanaokaa karibu na msikiti wakisikia darasa ya tafsiri kila siku ya Ijumaa ya Qur'ani hapa huwa ni yeye. Na masala haya alhamdulillah ana khibra naye, Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi. Aliwahi kuyaeleza hapa katika darasa zake na watu wakapata faida. Kwa hivyo tumuomba inshallah azidi kutuelimisha, kwa sababu mambo kama haya tunajua kwamba kwenye majumba yetu watu wanaingia katika ushirikina.
Mtu akawapandisha mpaka aletwe tupa ya marashi, watu wakalaumiana, jamani, hapa muna mtu ambaye anamtwa kitwa hata marashi hamuna. Au mtu akapandisha akaambiwa ataka shuka nyekundu, mbwisho, pete ya kitwa cha ferunzi na masala mengi haya. Bali wengine mpaka kesho wao wanrithi kila mwaka lazima aende akapiga ngoma za pepo. Na watu Waislamu na watu warithishana, watu washika. Na mtu ukimwambia kwamba tutafanya nini na haya mambo tu watu na wazee wetu, akawa kila mwaka na tarehe haijua, aweza kuwa tarehe ya Kiislamu, tarehe za Kiislamu asijue hata moja, lakini yakumbuka kwamba babake alihusia, alikuwa akifanya babu zake kila mfungo nne apiga ngoma za pepo. Kwa hivyo akifika mfungo nne auliza, utafikiri ataka kufunga saumu ya Tasua na Ashura, kumbe tarehe ya nini? Ya ngoma za pepo. Kwa hivyo watu watakawaingie katika misingi ya tauhid, watu watakawaijue tauhid. Lau kama si kwamba juu sehemu ya wanawake mlipo twaitumia kwa sababu ya kuwasomesha watoto wa madrasa, basi tungeliwahimiza wale wanawake kila siku ya Jumatano na Alhamis tuna darasa ya tauhidi hapa, wao waje juu, waje wasikilize tauhid, tuwanoe, wapate tasfia, kujisafisha akida zao, wawe na akida ambazo za kisawasawa, wende mbele ya Mwenyezi Mungu na tauhid na akida safi, badala ya watu wana mbele za Mwenyezi Mungu wana akida ya mizimu, panga, viago, mambo kama haya, na kuwekeana viti na kila kitu, mambo ambayo sio na maana. Maudhu ambayo niliwaambiwa kuzungumza katika muhadhara kama huu, ikiwa ndio maudhui yangu ya kwanza, ni yale mambo ambayo yanayompasa maiti. Na ninaona message ambazo zilikuwa zikitumanwa ndani ya majumba. Kwa bahati nzuri mimi mwenyewe pia nikaletewa kualikwa, na yule labda alionitumia akawa hajui kwamba mimi ndo mzungumzaji, ya kwamba tutakualika darasa msikiti wa Mazrui, tutaonyesha namna ya kuosha maiti. Hakika haya ni mambo ambayo ni muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an asema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulk, ufalme uko kwenye mkono wake, afanya atakalo. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, Mwenyezi Mungu haulizwi afanyalo, lakini sisi wanadamu tutakwenda ulizwa. Wewe nyumbani kwako nani atakayekuuliza kwa nini unkuja saa 3? Hata mkeo wakati mwingine anaweza kaogopa, wanatakia nini wewe? Lakini Mwenyezi Mungu afanya atakavyo katika ulimwengu, wala hakuna ambaye atakayethubutu kufanya nini, kumuuliza kwa nini. La yusalu amma yaf'al, Mwenyezi Mungu haulizwi afakalo, bali yeye fa'alun lima yurid, afanya atakavyo. Kwa hivyo katika yale ambayo aliyoyafanya, aliyomuumbia nao mwanadamu, alladhi khalaqa almauta walhayat, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliumba mauti na uhai. Haya ni mambo mawili ambayo yako katika mikononi mwa nani? Mwa Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu mwingine ambaye ana dhamana ya maisha ya mtu na mauti ya mtu isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siri yake hakuna ambaye anayejua mauti atamfika wapi na atamfika lini. Ni katika mambo ya ghaibi ambayo ayajua Mwenyezi Mungu peke yake. Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwanadamu hajui atakufa ardhi gani, aweza akajiandaa hinne kasanda yangu, akaenda akafa mbali kabisa.
Kwa sababu ni jambo ambalo lahusiana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Maadamu tumekuja katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu akatupa uhai, iko siku tutaondoka. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaumba uhai na mauti? Leo tuko katika ulimwenguni, daraja katika marahil za mwanadamu ya maisha yake, halafu baadaye tutaondoka katika marhala hii, tutakwenda katika marhala ya barzakh, ya kufa. Lengo lake ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu akaumba uhai na akaumba mauti? Atuambia, alladhi khalaqa almauta walhayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum, ili apate kuwatia katika mitihani na kuwaonda na kuwatizama katika marhala hii ya ulimwenguni, nani ambaye atakayeweza kufanya amal ambayo ni ya sawa. Ahsanu amala. Wanazuoni wakatafsiri ya kwamba maana ya ahsanu amala, amali bora hapa ni ile amal ambayo iliyofanyika kisawasawa kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Hii ndio maana ya ahsanu amala. Ina maana ya kwamba wewe endapo utafanya amal iwe ni ya kheri namna itakavyokuwa ya kheri namna amal kama ile, ikiwa hukuifanya namna Mungu atakavyo, ikiwa hukuifanya namna Mtume atakavyo, basi amali kama ile itakuwa ni habaan manthura. Ndio tukaambiwa kwamba sharti ya Muislamu yoyote Mwenyezi Mungu aitakabal amali yake yoyote, lazima yapatikane mambo mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Amali yoyote, jambo lolote analofanyiwa Mwenyezi Mungu, jambo lolote ambalo mimi na wewe tumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu alitakabal, tuambiwa ya kwamba lazima yapatikane mambo mawili. Jambo la kwanza, amal ile, kitendo kile, maadamu wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au maadamu wafanya wewe kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, waitakidi kwamba ni ibada, lazima liwe na ikhlas. Jambo la pili, kupatikane almutabaa. Nini mutabaa? Naam, mutabaa ni kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya kama alivyofanya Mtume. Mathalan, mimi nasali Allahu akbar, nasali sala yangu lillahi ta'ala. Je, ishatosha hii kusali kwa ikhlas peke yake Mungu aitukubali? La, lazima kupatikane nini? Almutabaa. Lazima ile swala iwe ni kama alivyofundisha Mtume. Ukaongeza katika swala kama ile, ukapunguza, ukaswali unavyotaka wewe, ukaswali kama ulivyomwona wazazi wake wa kuswali, sivyo Mtume alivyofundisha, utaswali miaka 60 na wewe swala yako istakabaliwe. Na ndio sahaba Abu Darda akasema, rubba rajulin yusalli 60 sana walam tuqbal salatu, mtu huenda akaswali miaka 60 akija mbele ya Mwenyezi Mungu swala yake haitakabaliwi. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba yeye ameswali kwa ikhlas, lakini swala yake alosali ndivyo Mtume alivyomfundisha. Je, wewe unaosali jiulize, swala hii ninayosali mimi nina uhakika ndio Mtume alivyofundisha? Ushatukua kitabu cha hadithi wewe ukasoma namna swala inavyosaliwa. Tulikuwa na vitabu vyetu tulivyofasiri, sifatu salati nabi, namna ya swala ya Mtume tuliviuza sana. Leo kuna masala ya saumu, ambao saumu wewe wafunga lillahi ta'ala. Je, saumu yako ile unaifunga ndio ile Mtume aliyotufundisha? Ikiwa sio, ujue ya kwamba wewe washinda na ndaa. Lipi litakalokufanya wewe saumu yako ufunge kama Mtume alivyofundisha? Lazima uisome saumu. Usikulie wewe ukaona watu wafunga na wewe wafunga, ukajua ibada kubwa ya kufunga mkutoka saa 12 ukaenda Taj Mahal, ukaenda ukanunua figili, basi ikawa ni mila watu wankulia nayo. Isome saumu. Saumu kitu gani? Tuna kitabu hicho ndugu yetu hafidhahullah ankitafsiri BASAWAD cha masala ya saum, ni kitabu muhimu na kiko hapa katika daura. Kikuwasacho wewe usikinunue hichi, ukenda ukasoma hayalo nayo ukajua saumu yafungwa vipi. Pengine wafunga tokea baligh mpaka sasa, kuna makosa yafanya katika saumu, na sote mwanadamu. Likuwasalo usinunue kitabu hichi nini wewe? Shilingi 300 wewe mpaka uambie kununue, hanunueni basi.
Wake kwa waume, kwa sababu hapa pana ilmu ya kufundisha ibada ambayo itakufanya wewe ibada yako ile ya saumu itakabaliwe na iwe nzuri insha Allah. Alladhi khalaqa almaut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mauti ni jambo ambalo kila mmoja wetu litamfika. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sat kila aliye katika ulimwengu huu juu ya ardhi ataondoka, hakuna atakayebakia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaona mauti. Na wengi tushawaona, tulikuwa nao leo hawako, hawakusafiri kwenda Ulaya wakarudi, wankwenda na wala hawarudi tena. Kwa hivyo wale kwenda kwao mbele za haki kwetu sisi kuwa ni waadhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bilmauti wa'idha, kafa bilmauti wa'idha, yatosheleza mauti kuwa ni waadhi wa kutosha. Wewe ukitaka waadhi yaangalie mauti, yule mtu ambaye uliokuwa naye, wazungumza naye, wateka naye, mshauri wako, leo anyoshwa na mfinikwa na leso, aja akitiwa maji, la haula lahu wala quwwa. Je, hii haiwi kwa ni ibra? Halafu watu wakawa bado hawazinduki. Angalia namna mwanadamu alivyoghafilika, baada iwateza na ulimwengu na ayaona mambo ambayo ya kumfanya yeye azingatie. Na ndiyo Mungu akasema ndani ya Qur'an, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Iqtaraba linnasi hisabuhum, kimewakurubia watu kiyama, wengine wasema mauti yao. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hali ya kuwa wao wako katika ghafla kubwa, tena mu'ridun, wapuuza, waambiwa maneno yaingia huku na yatoka huku, na hajui ya kwamba ni hatari. Hakuna kitu kibaya kama mwanadamu akaambiwa Mungu ansema, akaambiwa Mtume asema, badala yeye akayasikia akasema wate na Ustadh Naaman, wewe hujamzoea. Lakini Mwenyezi Mungu asema, waman adlam mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, waman adlam, ni nani dhalim zaidi? Yuko dhalim zaidi katika ulimwengu huu, mimman dhukira biayati rabbih, kuliko yule ambaye anayekumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu, anayekumbushwa aya za Mola wake. Yuko dhalim zaidi kuliko yule mtu ambaye aambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu fa'arada anha, akayapuuza. Mungu asema yuko dhalim kuliko huyu? La, huyu ndio dhalim mkubwa kabisa. Mungu amwita dhalim, dhalim mkubwa ambaye nani? Man dhukira biayati rabbih, alokumbushwa aya za Mola wake, fa'arada anha, akazipuuza. Wanasiya ma qaddamat yada, akayasahau yale ambayo yaliyotangulizwa na mikono yake miwili. Mangapi anyafanya makosa? Akiambiwa asikate nyusi, yeye akata nyusi. Asema kuna ubaya gani ikiwa mimi nampambia mume wangu? Na ubaya gani ikiwa mimi naolewa na kata nyusi? Fulani asema yafaa kumpambia, na Mtume asema laana Allahu an-namisa walmutanammisa, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kukata nyusi na wewe mwenye kukatwa. Kila kukiwa na harusi wewe watakwenda kufuta uso. Waman adlam mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yada. Mungu asema mtu kama huyu mambo Mwenyezi Mungu anayowampa, inna ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu. Mwenyezi Mungu asema sisi mtu kama huyu, mtu sampuli hii huuziba moyo wake ukawa ule tuuziba kusudi. Mwenyezi Mungu ule moyo wako hutia kufuli na kizibio, akawa kila anavyoambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu namna atakavyoambiwa, akawa hamuogopi tena, haogopi tena, haathiriki tena maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe wazungumza kama gogo. Haya ndio malipo ya mtu kama huyu. Wa fi adhanihim waqra, Na katika masikio yao Mwenyezi Mungu asema watu sampuli hii huyaziba masikio. Mwenyezi Mungu ndo anayoyaziba. Wewe hata ukatoboa tundu, lakini Mungu ajua namna alivyowaziba. Hata akaambiwa hasikii, kwa sababu kupuuza maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wa in tad'uhum ila alhuda, na lau utamlingania na kumuita katika uongofu, basi hata Mungu asema kwa sababu ya istizai na shere na kinaa alicho nacho, Mungu asema wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Hata ukamuita katika uongofu ukampa mawaidha, falan yahtadu idhan abada, hataongoka katu, kwa sababu Mungu ashampoteza. Waman yudhlilillahu fama lahu min had, anayepotezwa na Mwenyezi Mungu nani wa kumuongoza? Hata akawa na vio 100 katika kama msikiti huu nja, lakini maadamu ankataa na Mungu akishampoteza hakuna wa kumuongoza. Mauti yatamfika mwanadamu. Na muhadhara huu, kwa sababu ya kwamba kuna mihadhara mitatu, lakini naona mmoja huenda tukautoa, ya kwamba ikiwa itakuwa tumaliza mapema, kwa sababu ya kwamba lililo muhimu na watu walio na hamu nalo ni masala ya kuosha maiti, au tokea maiti anapokuwa katika sakaratul maut, la kufanya sisi ni lipi? Na watu wakawa na hamu ya kuonyesha namna ya maiti anavyoosha, pamoja na kwamba tuna DVD zetu tulizotoa za kitambo, lakini moja katika malengo ya semina kama hii ni kufundishana mambo kama haya, kwa sababu hili ni jambo ambalo kila Muislamu ajue. Usingoje umfiliwa na mtu wako, badala ya kwamba wale watu ambao wa karibu wa maiti waingie katika kuosha au josho la maiti, mkenda mkawatia watu wa kando wakaona aibu zenu. Si vizuri. Ni kila Muislamu katika sisi ajue. Na siku zote twasema kuna mambo ambayo yanayofungamana na maiti sisi hatushughuliki nalo. Leo majumba mangapi ambayo maiti yaswaliwa, mpaka imekuwa ni ada katika sehemu nyingine ya kwamba maiti wanawake hawaswali, lakini sivyo. Leo wanawake wetu, watoto wetu tawafundisha ilmu tumbi mzima, lakini mzazi aghafilika mtoto wake kumfundisha namna ya masala yanayofungamana na maiti. Ndipo pale hajakufa wewe, mwanayo hawezi kukuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Wewe jeneza yatoka wenda swaliwa, mkeo hakukuombea dua, hakukuswaliwa. Mabinti zako hawakuswalia wewe wala kukuombea dua, wala mamanake maukhti zako hawakukusalia wala kukuombea dua. Zaidi ni ya latifu lam tazal ultuf bina ma nazal. Haya ndio muhimu? Hapana, hayo si muhimu. Muhimu ni kwamba nini? Yule maiti ambaye alokufa, jambo bora linalotakaniwa kufanywa kwake yeye ni kuombewa Mungu. Kwa hivyo watu wajue kumrehemu maiti. Allahumma fillahu warhamhu, Allahumma fillaha warhamha. Watu wote majumbani wajue kusalia maiti. Wewe unkufa kabla ya kwenda kusaliwa msikitini, watu wa kuweka ahali yako akusalia, binti yako akusalia, ukhti yako akusalia. Je, rehma ngapi hizo? Akuombea dua kwa kite, ikhlas ndani ya moyo wako. Maudhu yanayofungamana na maiti, kuna masala muhimu ambayo nitakuyataja kabla ya kuingia katika lengo. Mara nyingi huwa kuna masala ya kuuguza. Sasa tunataka kutaja masala muuguzo ataka awe auguza vipi Kiislamu kabla ya mauti, na anayeuguzwa mgonjwa ataka augue vipi? Hili ni suala la kwanza. Ma yajibu ala almaridh, yale mambo ambayo ni wajibu kwa mgonjwa awe nayo mtu anapokuwa mgonjwa, na magonjwa yale yakawa ni mazito, pengine yeye mwenyewe akahisi hapa sasa ni rehma yake Mwenyezi Mungu. Na sote katika sisi hakuna ambaye hatopitia marhala kama yale. Kuna anaye mauti yanamfika ajali yake kwa maradhi, na mara nyingi, na wengine kwa ghafla, na wengine kwa aksidenti. Lakini mara nyingi hutarajiwa kwamba mtu akaugua, Na saa nyingine Mwenyezi Mungu akampa mja wake mtihani mzito, maradhi thaqili, waliyadhu billah, yani ya kwamba akaugua nayo akajiuguza, akahisi ya kwamba mimi sasa hivi ni kungojea rehema ya Mwenyezi Mungu. Suala ni kwamba je, Muislamu anayeugua ataka augue kivipi? Jambo la kwanza, ahlul ilmi wasema ala almarid an yardha biqada'i llah wa yasbiru ala qadrihi wa yuhsina adh-dhann bi rabbih dhalika khairun lahu. Ala almarid, ni juu ya mgonjwa yule anayeugua, an yardha biqada'i llah, aridhike na hukumu ya Mwenyezi Mungu iliyopita kwake, ajue ya kwamba hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, asilaumu daktari, asilaumu fulani nilimwambia siku nyingi mimi akantukulia dharau. Yale maradhi yakishakufika na yashakuwa ni thaqili, an yardha biqada'i llah, ule mgonjwa ataka augue Kiislamu, aridhike na qada na qadha na hukumu ya Mwenyezi Mungu, wayasbir, na awe na subra ala qadarihi, kwa qadar ambayo Mwenyezi Mungu alopitisha. Mungu ashakadiria kwamba wewe utaugua vile. Wayuhsinu dhann birabbih, na awe na dhanna mzuri kwa Mola wake, asianze kusinywa Mwenyezi Mungu anileta maradhi gani, hajui kama wanangu hawana kazi, hajui kama mimi maskini, leo Mungu anipa maradhi thaqili. La, maradhi Mungu ankupa ni kheri yako, lazima uwe na husnu dhanni kwa Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha mwanadamu ataka aishi vipi, na wallahi lau waifuata hadithi hii ukaiweka katika mato yako mawili, utakuwa ni mfalme wewe, utaishi waona huu ulimwengu si chochote si lolote. Hadithi mwaijua, alaipokea ashabu sunan. Sauti yangu ndogo. No. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min in asabathu as-sarra shakara fakana khayran lahu wa in asabathu ad-dharra sabara fakana khayran lahu. Hii hadithi ni hadithi muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, ili asibabaike ulimwengu ukamghuri akatokwa kijito na mwenzake ambao Mwenyezi Mungu alompa. Sisi twaishi katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu ndio alopanga kila mtu kumweka katika hali zako. Nduguyo munzali wa tumbo moja, Mungu ashamwandika kwamba atamweka juu, wewe utakuwa chini na wewe ni mdogo, umbaki Mungu ndo amfanya. Na pengine yule mtu ambaye alikuwa juu kabisa leo manaka ukamua alikuwa manake ni ndugu yako mdogo, lakini ukamwona leo Mwenyezi Mungu anampa, wewe bado ndugu za wote Mwenyezi Mungu amwapa, wewe ukawa una kitu katika moyo wako. Usifanye hivyo. Ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje juu ya jambo la mu'min, au sifa nzuri iliyoje ambayo mu'min alonayo. Mwenye Mtume ataja sifa ya mu'min, sifa nzuri ya mu'min iliyoje alonayo. Sifa yenyewe ni ipi ambayo mu'min alonayo? Mtume ambao alostaajabika nayo ni kwamba inna amrahu kullahu khair. Mu'min ni kwamba kila jambo lake ambalo linalomfika kwake yeye ni khairi. Mu'min sifa yake ni kwamba yeye lolote linalomfika yeye ni khairi. Anaamka ni mzima, ana afya, anchakula nyumbani kwake, kwake yeye ni khairi, asema alhamdulillah. Anlala, anaamka ni mzima, hana hata senti ya mafuta maji, kwake yeye ni khairi. Hanuni akakasirika akaanza kuwapiga watoto, kwa sababu leo hana, hapana. Au kwa nini sina, usiulize, mkazi ya Mungu. Inna amrahu kullahu khair, hakika mu'min mambo yote yake ni khairi. Leo ana kazi asema alhamdulillah, yuwala. Kesho hana kazi akasema vile vile alhamdulillah, nitakwenda mbio na kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atanipa riziki. Hababaiki. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, na sifa hii Huwezi kuipata kwa mtu yoyote isipokuwa ni mu'min. Ni kwamba sifa yenyewe ni ipi? Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khairi. In asabathu sarra, ya kwamba mu'min huyu sifa yenyewe Mtume iwaiweka wazi ya kwamba akifikwa na mazuri, shakara fakana khairan lahu, hushukuru akasema alhamdulillah, ikawa ni khairi. Wa in asabathu dharra, na akipatikana na mitihani na madhara, sabara, vile vile husubiri, fakana khairan lahu. Hivi ndivyo mu'min alivyo. Kwa hivyo ukiishi katika ulimwengu, mambo yako ukimwatia Mwenyezi Mungu na wala ukawa huna ubabaiko na ulimwengu, wallahi utaishi kabisa. Na ndio Waarabu wanamsema wao, wasema da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wala tajza' li hadithati al-layali fama li hawadith ad-dunya baqa'u. Da'i al-ayyama taf'alu ma tasha, ziate siku zifanya zitakavyo. Wewe mambo yote mwate nani? Mwenyezi Mungu. Wewe nenda mbio kadri ya uwezo wako, mwatie Mwenyezi Mungu. Ankupa mkate unkunwa, sema alhamdulillah. Ankupa biriani unkula, sema alhamdulillah. Lakini wewe dhamana yako ya maisha yako kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna ambayo ana shuariti ya dhamana ya riziki ya mwingine. Hakuna mwanadamu atakayekwambia akakutisha, nitakunyang'anya riziki yako. Kadhab. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa riziki. Wayambaghi, na vile vile ni wayambaghi alayhi, ni wajibu kwake yeye mgonjwa, an yakuna baina alkhawfi warraja, pale anapougua awe na hofu na awe na matarajio. Kivipi? Yakhafu iqab Allah, yeye waugua, lakini pale pale katika maradhi yake ataka istighfar, aleta istighfar akiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ala dhunubihi, kwa madhambi. Sote ni wakosa, sote twamkosa Mungu, twamkosea Mungu, hakuna alotakasika. Kwa hivyo yule ambaye anayeugua awe saa zote katika maradhi yake aleta istighfar, aogoke ya madhambi yake isije Mungu akamwadhibu. Wayarju rahmata rabbih, na vile vile awe yeye atatarajia au atakuwa ni mwenye kutarajia rehma za Mola wake. Ni mja, na Mungu asema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu. Wama ma shadda bihi almarad. Twende haraka haraka. Sasa mimi nikisema sengine bahati mbaya hutoka katika nde ya maudhu au sherehe ikawa ndefu, halafu manake tukatoa katika lengo, nitakata kata kidogo. Wa mahma ishtadda bihi almarad. Jambo la tatu, namna yale maradhi yatakavyokuwa mazito. Wa mahma ishtadda bihi almarad, na namna yale maradhi kila yatakapokuwa mazito, fala yajuzu lahu, haifai kwake yeye an yatamanna almaut, kutamani mauti. Mwenyezi Mungu aweza akupa ibtila akakupa maradhi mazito, usitamani mauti, wala ukajipiga bastola pa ukajiua, au ukajikia nini kitanzi kap, watu wakija kikono aning'inia, unaandika will, mimi ninachoka, I am tired of the life. Sivyo. Mgonjwa anapougua Muislamu, namna maradhi yatakapokuwa nane mazito, asiwe ni mwenye kutamani mauti kabisa, na kila atakapokuwa yeye ni mwenye kusubiri na mambo yake akayategemeza kwa Mwenyezi Mungu, yale maradhi yanakuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zake. Kila mja maradhi yake yatakapokuwa ni mazito akasubiri na akataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, yale maradhi Mwenyezi Mungu yanafanya huyafanya yakawa ni kafara madhambi yake. Kila maradhi yakiwa mazito na yule mtu akasubiri kweli kwa Mwenyezi Mungu, akawa na ihtisab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake mpaka siku anapomtukua akafa, humsafisha madhambi yake akawa hana dhambi kabisa. Kwa yupi? Yule ambaye ataugua Kiislamu awe yeye atakuwa na subra. Haya ndio mambo ambayo mgonjwa ataka awe aweko nayo, au mgonjwa hivi anavyotakania augue Kiislamu. Tayib, fa in kana la budda fa'ilan, Ikiwa mtu hapana budi isipokuwa kutamani mauti, wewe yatamani mauti, watamani ufe, kwa siku zote nageuza huku nageuza huku, ikiwa hapana budi, basi omba dua hii ambayo Mtume alitufundisha: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Hii ni dua ikiwa mtu hapana budi isipokuwa aona kufa ni kheri kwake yeye, kwa ile stage ambayo ilifika ya maradhi, basi aombe dua hii: Allahumma, ewe Mola, ahyini, nipa uhai mimi, ma kanat alhayat khairan li, endapo utakuwa kuishi kwangu itakuwa ni bora, basi kwa sani yako nipe muda niishi. Watawaffani, na unifishe unitukue, idha kanat alwafat khairan li, ikiwa kufa ni bora kwangu mimi, afadhali unitukue. Lakini mja kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kila mja anapokuwa yeye umri wake Mwenyezi Mungu ameuweka bado hajamtukua, ni kheri kwake yeye, azidi kumpa muda, azidi kufanya amali salih. Tayib, jambo lingine la nne, ma yajibu ala almaridh, yale mambo ambayo yamfaa mgonjwa ayafanye. Yule ambaye ni mgonjwa yuko kitandani, yuaugua vipi, mambo gani ambayo ataka ayafanye? Sababu haya mambo ambayo atakayoyafanya ndiyo Mwenyezi Mungu aliyotufundisha na ndiyo Mtume aliyotufundisha, na utakapoyafanya haya ujue wewe utakuwa na ujira mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo la nne, wa in kana alayhi huququn falyuaddiha ila ashabiha. Lau mtu yuaugua maradhi mazito, ashajua ya kwamba hapa ilipobakia ni rehma ya nani? Rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana alayhi huququn, ikiwa ana haki za watu alitukua, adaiwa, ana haki, ana amana za watu wampawa, alitukua haki za watu, falyuaddiha ila ashabiha, awaregeshe wenyewe. Mabwana, ndo hali yangu ni hii, mimi mwanadamu, kwa hivyo kwa sani zenu wewe ndai tukua. E bwana, mimi nilitukua haki yako tukua. E bwana, mimi nilikuwa na haki ya mali fulani tukua. Falyuaddiha ila ashabiha, aziregeshe kwa wenyewe, ili ikiwa Mwenyezi Mungu atamtukua aweko safi, hana dhima ya mtu. In tayassara lahu dhalika, ikiwa litamsahilikia yeye kufanya hivyo. Wa illa, ikiwa itakuwa hana nafasi na wakati hana, wale watu ambao wana haki zao wako mbali, ausa, atausia, ndo mwanangu, jamani nausia, mimi nadaiwa na mtu fulani, jamani nausia, mimi na kitu fulani cha mtu hapa amana, jamani nausia, mimi na jambo fulani. Usia ndio Kiislamu, na ndivyo mgonjwa atakaniwa yako. Liamrihi sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Mtume wa Mwenyezi Mungu. Jambo la tano, wala budda min alistijal bimithli hadhihi alwasiya, ni lazima mtu afanye haraka sana kutekeleza wasia, na mtu ataka saa zote ausie na wasia wake aandike. Wewe usingojee ati ngoja nitaandika wasia wangu nikishakuwa mtu mzima naanza ishara ya baridi. Mauti yaweza kufika ghafla, hali ya kuwa una nguvu zako. Andika wasia wako wewe mapema. Una nguvu zako bado ni kijana, wewe andika wasia, usiseme kwamba bado wewe ni mzee, sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn wa lahu shay'un yuridu an yusi fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun 'inda rasihi. Qala Ibn Umar, asema Ibn Umar, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si haki ya Muislamu yoyote kulala usiku miwili hali ya kuwa ana kitu cha kuhusia, isipokuwa ahakikisha kwamba akilala wasia wake uko kwenye mto. Zamani ilikuwa hakuna makabati, watu mambo yao yakiwa kwenye nini, chini ya godoro. Uhakikisha kwamba wewe usilale, usikae zaidi ya usiku miwili ikiwa una jambo la kuhusia, isipokuwa hakikisha kwamba unlihusia. Usia, andika wasia wako na andika wili wako. Halafu Walahu an yusi bithuluthi min malihi, ikiwa atakuhusia ana mali na hana warathi, basi ausie thuluth katika mali yake, one third. Wala yajuzu ziyada, wala haifai mtu kuhusia akaandika kitu mali, yani zaidi ya thuluth ya mali, ni makosa. Walwasiyatu ljaira batila, wasia ambao usofaa hautekelezwi. Wasia ambao wenye kufaa ni ule wasia ambao waingia katika sheria. Mtu akahusia watu mambo mazuri, akahusia watu mambo mazuri, lakini mtu akaja akahusia, jamani, nkifa nitakampikia sufuria 4 za wali, wasia kama ule hautekelezwi. Wala wale watu ambao wanahusia katika masala ya kishirki, jamani, nawahusia ngoma msiziwate hizi, haitunrithi kwa babu zetu, tukaishi kwa amani, hatukusumbuliwa na watu hawa, lakini twawaomba na nyinyi kwa sanni zenu, haya mambo ya kale ya wazee wenu msiyawate. Ikiwa ni mambo ambayo yenye kienda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume yake, watu kwa sanni zenu, kwa sanni zenu msiyatukue, kwa sababu leo utakuta ya kwamba jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha, kuna watu mpaka leo baadhi ya nyasia ambazo ni za kimakosa watu wafuata, watu wafuata, na ndio ukaona azal mpaka azal watu wanapanga ndani ya majumba zao, chumba akifunguliwi mpanga hiyo, haingii mtu, na yale mambo yanrithiwa na wazazi na wazazi, sivyo? Yawateni, yawateni. Kuna baadhi ya shuka mpaka leo mtu atakwambia shuka hii ninahusiwa na mamangu hii, nsiiwate, ama sivyo nitakujangusha mimi. Iwate. Pete hii mamangu alinirithisha, pete ya kito cha ferunzi, ya kwamba nsiiwate, na ya pete ya masala ya nini, ya pepo, haifai. Mamangu alinihusia ya kwamba mimi jamani, nyumbani kusikosekane marashi, mtu leo atabwagwa atie marashi ya kumwitajini. Kwa hivyo haya mambo yataka watu wayawate. Na masala ya watu kushikana shikio, Sheikh Ismail afundisha watu ruqya. Mtu akiangushwa usende ukamshika shikio, haya basi taireni, mwateni, mwateni, tawapa mtakao jamani. Kweli huyo anaolewa bila ya kuonesha mume wake. Na haya mambo ambayo yamo ndani ya majumba haya yataka watu wayawate, waingie katika mstari, ni makosa. Ikiwa wazee wetu washafanya, Mwenyezi Mungu ajua mwenyewe atawafanya nini, awasamehe huko aliko. Lakini sasa wewe wajua kwamba nkosa, usifanye. Ukifanya wajitongea. Mpaka hapa tunataja nukta ya kwanza. Mgonjwa augua vipi na wauguzi watakawe sampuli gani? Ma yajibu ala almaridh. Jambo la pili, talqinu almuhtadhar, kumlaqinia yule ambaye alofikiriwa na sakaratul maut. Twaja stage by stage, stage by stage. Mgonjwa taabani, twaona ya kwamba sakaratul maut yaja, na ahlul ilmi wameeleza sakaratul maut. Wengine wakasema kuna sakaratul maut hutukua wiki nzima, akawa mtu yuaumwa. Wengine wakamwona kwamba akawa mtu pumzi za panda zikishuka. Tutakapohisi ya kwamba ile ni sakaratul maut, tuko mbele ya mgonjwa, tushamuona mgonjwa kwamba yuko katika sakaratul maut, je, twafanya nini sasa? Na hakuna cha kuogopa, hili ni jambo ambalo sote litatufika. Kwa hivyo sisi kwa wakati ule tulioko hai ni tuna dauri kubwa zaidi na role kubwa zaidi ya kumsaidia yule aliyo katika hali kama ile. Suala ni kwamba je, tunapomuona mgonjwa wetu yuko katika hali ya sakaratul maut, la kumfanya lipi? Fa idha hadarahu almaut, atakapohudhuriwa na mauti, mauti yakafika, fa ala man indahu umur, wale ambao walioko mbele ya mtu kama yule ambao alifikiriwa na sakaratul maut, kuna baadhi ya mambo ambao yawapasa kumfanyia yule bwana au yule mgonjwa wao au yule mtu wao aliyo katika sakaratul maut.
Jambo la kwanza, an yulaqinuhu shahada, wamlakinie shahada, wamlakinie, wamsemezeshe, wakitamke, wamwambie atamke la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mlakinieni, someni, someni kile kilma kwa sauti apate kusikia. Asa Mwenyezi Mungu atamtia tanabba, aseme tamka la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinieni maiti yenu. Muradi wa mayit hapa si yule alokufa. Walaqinieni, wakumbusheni waseme, waambieni waseme, wale watu ambao wale katika sakaratul maut, waseme la ilaha illa Allah. Walaqinieni, si kwamba mtu akishakufa, la, pale anapokuwa sakaratul maut pale pale sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ikiwa muhisi anafahamu, sema la ilaha illa Allah, mwambie mdhukuru Mola wako, sema la ilaha illa Allah. Kwa hadithi hii na Mtume asema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda almaut dakhala aljanna yawman min ad-dahri wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye tamko lake la mwisho katika ulimwengu itakuwa ni la ilaha illa Allah, ataingia katika pepo, hata kama yeye atakuwa kabla ya hapo amefanya baadhi ya aliyofanya, lakini endapo atakuwa alikuwa katika ulimwengu ni mtu mwema, khatima yake ikamalizikia na la ilaha illa Allah, huyo Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo insha Allah. Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie akhiru kalami, kilma chetu cha mwisho ile la ilaha illa Allah, tuwe katika husnul khatima. Hii ndio hali ambayo manake ya kwanza yataka watu wamfanyie yule mtu ambaye aliyo katika sakaratul maut. Hali ya pili, an yad'u lahu, wamwombe Mungu, wamwombe Mungu. Dua gani ambayo utamwombea yule ambaye aliyo katika sakaratul maut? Hajafa, huwezi kusema Allahumma fil lahu warhamhu au Allahumma fil laha warhamha. Dua gani ambayo utamwombea Mwenyezi Mungu amsahilishie sakaratul maut? Kwa sababu sakaratul maut ni jambo ambalo la kishindo. Ile sakaratul maut yaja kwa kishindo. Ikiwa Mtume ilimjia mpaka akasema inna lilmauti la sakarat, fama balu mimi na wewe. Mtume alisikia utungu wa mauti, mwingine atakuwa vipi? Kwa hivyo jambo ambalo muhimu, tunapomuona mwenzetu katika sakaratul maut tumwombee dua, tuseme Allahumma hawwin alayhi sakaratul maut, Allahumma hawwin alayhi, ewe Mola msahilishie, mkhafifishie sakaratul maut, au Allahumma hawwin alaiha sakaratul maut. Hii ndio dua ya kumwombea. Sikizeni, tusema kitu haya ambayo twayataja kwa sani zenu, haya ambayo twayataja kwa mujibu wa kitabu na sunna, kwa mujibu wa kitabu na sunna. Ina maana ya kwamba haya ambayo hatutoyataja hapa si lazima nikwambie hayafai. Lolote ambalo hatutolitaja hapa katika haya, sisi tukiwa twayafanya ujue kwamba hayafai. Hata leo ukaliona kwamba ni bora. Maiti anapokuwa katika sakaratul maut, si kushika msahafu ukamsomea, la, ni dua na la ilaha illa Allah, Allahumma hawwin alayhi sakaratul maut, la ilaha illa Allah, la ilaha. Wengine tunamuombea Mungu kwa sababu wakati kama ule dua inakuwa ni mustajab. Wakati mtu anapokuwa katika sakaratul maut, dua ambayo itakayoombewa wakati anapotolewa roho na roho kutoka pale, malaika wako. Kwa hivyo nyinyi ombeni dua, malaika waitikie, kama tutakavyokuja soma katika hadithi. BASAWAD, kuna kitu kwa sania, tukimaliza daura kuna masala ile kaseti yetu ya mazishi, yale masala ya hukumu, mambo ambayo hayamo katika mazishi ni ada zetu. Hebu kwa sania zipige kopi watu wapawe, hasa wanawake wakitoka ndio wakazisikize, sababu mengine hatutaweza kuyamaliza. Naam. Wala yaqulu fi hudhurihi illa khaira, wala wasiseme katika kuhudhuria kwa mahali kama pale isipokuwa khairi.
Wale wanaokuwa katika pale maiti anapokuwa katika sakaratul maut waseme maneno mazuri, wasianze kumsengenya. Lo lo, wamuona anapofungua mdomo, waona anapotika, ya Rabbi alikuwa afanya nini huyo? Usiseme maneno kama hayo. Na wakati wa sakaratul maut ni bora wale aqarib waweko pale karibu. Ikiwa kuna mtu mwamjua ni salih, pengine nyinyi mwamhitajia aweko pale amlakinie, hapana ubaya. Lakini wakiwa wale watu wa maiti wanaokumhusu maiti peke yake ni bora. Na mtu anapokwenda kumwangalia mgonjwa akaiona hali kama hii, sio akae pale aangalie litakalotokea. Jikisi nda zako we, muombe Mungu utoke. Ukiona hali ni ile, muombe Mungu utoke ende zako. Usende ukakaa pale basi ninakaa mpaka ninamwona malizika. Wewe si balaa hiyo, haifai, sivyo? Sivyo. Habari zikaanza kupita mtaani, sivyo? Yataka watu wataka wanaokuwa manake wawe karibu na maiti. Mama mengine watu wengi manake tufanya makosa, tufanya makosa. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha hadartum almarid au almayit faqulu khaira fa inna almalaika yu'minuna ala ma taqulun, mutakapohudhuria kwa mtu mgonjwa au mtu ambaye ni mayit au mtu aliyo katika sakaratul maut, faqulu khaira, semeni maneno mazuri. Usende ukamwangalia mgonjwa ukaona umuona alipokwisha, hakubakia kitu, haifai. Faqulu khaira, semeni maneno mazuri. Umuona hali yake ilivyo, faqulu khaira, semeni maneno mazuri. Na mnapofika mtu katika maiti anapokufa, mkaenda kumwangalia, semeni maneno mazuri. Mnapofika katika hudhuria katika sakaratul maut, semeni maneno mazuri. Fa innal malaika, kwani hakika malaika yu'minun, wanaitikia amin ala ma taqulun, kwa yale ambayo mnayasema. Malaika wanaitikia amin. Yani mnapokuwa katika hali kama ile, imma mgonjwa au mtu katika sakaratul maut, nyinyi mnapomwombea dua, malaika wema wako pale waitikia amin. Ukenda katika hali hizi tatu, mahali kama pale, wewe kithirisha dua, kithirisha dua kwa sana. Mwanadamu dhaifu, wengine hupatikana mitihani ikawa hali zao za kuondokea ulimwenguni si nzuri. Kwa hivyo wewe utakwenda kuliona kuwa mwaminifu, funga mdomo wako, usitoka ukaenda ukasema nje, na ukifika pale jikisi, wajua watu wengine waona haya, hali yake ni vipi, hanileteni kiti hasa. Afwan, mtanisamehe, tabia zingine kwa dada zetu mama zetu ziko sana wanawake, watu watakuwa jikisi, sisemi kwa ubaya. Ukaona hali namna hii, wamkua toka nda zako. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Naambiwa baada dakika tatu. Wa amma qira'atu surati Yasin, amma kumsomea surati Yasin maiti mtu aliyo katika sakaratul maut, wa tawjihuhu nahwa alqibla, na kuwaelekeza upande wa qibla, falam yasah fihi hadith, hakuna hadith ilosihi ya kwamba maiti husomewa suratu Yasin, wala maiti si lazima aelekezwe qibla. Si lazima mtu ambaye mgonjwa aliye katika hali ambayo mahututi ya kwamba aelekezwe qibla, si wajibu. Majumbani mwetu utakuta mbona mkumwelekeza qibla, si lazima. Haikuthubutu hadithi ya kwamba mtu mgonjwa aelekezwe qibla, wala ya kwamba mtu ambaye yani kusomewa suratu Yasin kabisa. Na hadithi iliyokuja iqra'u ala mautakum Yasin ni hadithi ambayo ni dhaifu. Kwa hivyo mambo ambayo yanayofaa kufaa ni haya. Tuamaliza, naambia baada dakika 5. Maiti katika sakaratul maut ishamalizika, imalizika. Namaliza. Sakaratul maut ikimfika mwanadamu hufa katika hali zozote, tutakujaeleza, lakini kwa ufupi, mwanadamu hufa katika hali wakati mwingine mato akawa anyafungua, akiyafungua huwa aangalia pale roho inapokwenda. La kufanya maiti akishakufa pap, ikiwa alikuwa amfunga mdomo, mato ayafungua, yale mato urudishwa. Na ikiwa maiti ankufa mdomo uko wazi, ule mdomo urudishwa. Mkiuona kwamba mdomo bado haurudishiki, mkifungua bado, jaribuni kuufunga, mkafungua, mkachukua kitambara au leso, Mkamtatia, mkafunga hapa mpaka mtakapomuosha, ili asa ifanye nini? Ufungike, msitumie nguvu. Nafikiri mpaka hapa tutakomea inshallah, na naambiwa mihadhara yangu mengine utakuwa kesho, nafikiri ndio tutaanza masala ya kuosha pengine inshallah baada al-maghrib mpaka isha.
Swali moja.
Mpe swali moja.
Mpe swali moja.
Naambia kuna swala na swala moja. Naam.
Swali moja.
Eh?
Anauliza, je, maiti akipelekwa maziarani na mvua ikanyesha, je, hiyo ni alama ya kheri kwamba huyo maiti alikuwa ni mcha Mungu?
Naam. Naam. Swala moja naomba niulize, nijibu. Bismillah. Ya kwa maiti akiwa yuwapelekwa maziarani kuzikwa, mvua ikanyesha, ni katika alama, ni alama nzuri. Kuna kitu chaitwa husnul khatima, mwisho mwema. Kesho insha Allah tutataja alama za husnul khatima, alama za mwisho mwema ni zipi, na wakati gani mtu huzingatiwa kwamba ile ni husnul khatima. Tutaitaja kesho wakati wa maghrib nkwisha. Jamani, nitafunga muhadhara wangu biidhnillah, na nawaambia kitabu cha somo kiko hapa kwa sani zenu, ni kitabu ambacho muhimu, nunueni na faida ilmu, na kitabu cha tafsiri ya sura Qaf. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutaendelea na muhadhara mwingine wa mwisho baada ya salatu al-maghrib na Ustadh Sharif.
Afwan, kuna tanbihi kidogo nitaka kuwakumbusha hapa kwamba kwa wanawake na wanaume vile vile tunaohudhuria katika mihadhara hii, tumeweka vitabu pale, muandike majina yenu na namba za simu. Umuhimu wa kuandika jina lako na namba ya simu ni kwamba tunajaribu kujenga kuwe na mawasiliano baina yetu, kwa sababu iwapo tutakuwa na mihadhara kama hii siku za mbeleni, basi itakuwa ni nafasi nzuri kuweza kuwasiliana na wewe. Kwa hivyo uandike tu jina lako pale na namba ya simu, na kama una email vile vile uandike email. Alafu vitabu vya Sifatu Saumu Nabii na Surat Qaf kama mlivyotangaziwa viko hapa, na fanyeni bidii muvipate vitabu kama hivi. Kisha tumeandaa ya kwamba wote wanaohudhuria wakija wao watapata madaftari ya kuandika. Ikiwa waweza kuchukua notes zako utapata kitabu, ni bure vitabu kama hivyo, pamoja na kalamu inapatikana. Kwa hivyo hivi vitu ni bure. Vile vile tumewekea maji ya kwenye tupa kama hizi, mwaweza kupata maji ya kunwa, mkao mtakunwa mnaposikia kiu. Alafu na mihadhara yenyewe kuanzia usiku wa leo inshallah tuta upload katika website ambayo ni www.qssea.net. Kwa hivyo kuanzia usiku wa leo mihadhara ya jana itapatikana katika internet. Na inshallah CD zitafuata. CD zitafuata siku ya Alhamisi. Hizi CD ambazo ni tuseme zikitengezwa mtapata mihadhara itakuwa tayari inshallah. Wakati wa magharibi ushafika, na baada al-maghrib Ustadh Sharif atakuwa hapa. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum.